Katika kaunti ya Nakuru, Gavana Lee Kinyanjui anasema kwamba serikali kaunti yake itatoa msaada wa vyakula kwa wakazi kwa kuwapelekea nyumbani kwao badala ya kufanya shughuli hiyo katika hadhara. Alisema haya alipotoa mchango wake kwa jamii ya Waislamu katika kaunti hiyo wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
The county is also experiencing reduced revenue. Just yesterday, you had the national government release the revenues that will be coming to Nakuru, and we are losing close to a billion of the money that we receive.
Na katika kaunti ya Nairobi, licha ya changamoto zilizopo za uongozi, Gavana Mike Mbuvi Sonko amewahakikishia wakazi wa jiji la Nairobi ambao ni wa mapato ya chini kuwa tayari ameweka mpango wa kuwapa vyakula na malazi kukimu maisha yao wakati huu taifa linakabiliana na makali ya virusi vya korona. Tayari familia kadhaa zimeanza kufaidika na mpango huu unaoendelea kwa wadi zote jijini. Wakati huo huo, Gavana Sonko ameelekea mahakamani kushinikiza kuruhusiwa kwa shirika la msaada la Sonko Rescue Team kurejea kufanya kazi. Hii ni baada ya wafanyikazi kadhaa wa shirika hilo kutiwa nguvuni na kisha kuachiliwa walipokuwa wakinyunyiza dawa mitaani baada ya kukamilika kwa wakati wa makataa ya kutotoka nje.
Gavana, jambo ambalo linamsikitisha zaidi ni kwamba wafadhili wengine wameruhusiwa kuendelea kugawa chakula, lakini unakumbuka wiki 2 sasa zimepita, shirika la Sonko Rescue Team lilisimamishwa. Haikueleweka ni kwa nini.
Kaunti ya Tharaka Nithi, wahudumu wa bodaboda wametahadharishwa kutobeba abiria zaidi ya mmoja kama njia ya kukwepa mtego wa maambukizi ya virusi vya korona. Aidha, Gavana Muthomi Njuki ameitaka serikali kuwachukulia hatua wanasiasa wanaotumia janga la korona kujipatia umaarufu.
Hakuna mkubwa kwa sheria na hakuna mdogo. We are all under one law. Yule mtu atapatikana akipeana msaada directly mwanasiasa katika Tharaka Nithi na bila social distancing, atawekwa ndani na atahukumiwa kama wale wengine.
Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.